Mshauri wa kiongozi mwadham wa serikali ya mapinduzi ya Iran Ayatullah Ali-Khamenei amezungumza na rais wa Urusi Bwana Vladimir Putin kuhusu kadhia ya nyuklia nchini Iran. Rais Vladimir Putin wa Russia na Ali Larijani, mshauri mkuu wa kiongozi mwadhamu wa serikali ya mapinduzi ya Kiislamu ya Iran, wamekutana na kufanya mazungumzo juu ya masuala yanayoibuka hasa mpango wa nyuklia wa Teheran na mivutano katika eneo la Asia Magharibi. Wakati wa mkutano huo wa ghafla huko Moscow siku ya Jumapili, Larijani aliwasilisha tathmini ya taharuki inayoongezeka Mashariki ya Kati na mpango wa nyuklia wa Iran. Na hii ni taarifa iliyotolewa na msemaji wa Kremlin Dmitry Peskov. Ameongeza kuwa rais wa Russia ameelezea msimamo ulio wazi wa Moscow kuhusu jinsi ya kuleta utulivu katika eneo na juu ya utatuzi wa kisiasa wa mpango wa nyuklia wa Iran. Wakati huo huo, ofisi ya rais wa Russia pia imethibitisha kujiri mkutano huo na kueleza kuwa kwa maagizo ya Ayatullah Ali-Khamenei, Larijani amewasilisha mitazamo ya Iran juu ya kuongezeka kwa taharuki katika eneo la mpango wa nyuklia wa Iran. Putin ameonyesha kuunga mkono juhudi za kuleta utulivu katika eneo hilo na kusuluhisha masuala yote yanayohusiana na mpango wa nyuklia wa Iran kupitia njia za kisiasa, ameongeza Peskov. Hata hivyo, Putin ameunga mkono mawazo ya Iran kuendelea na urutubishaji wa uranium. Mkutano huo umefanyika huku kukiwa na ripoti kwamba Iran na viongozi wa ithiri kutoka Ulaya ambayo ni Ufaransa, Ujerumani na Uingereza wamekubaliana juu ya kanuni za msingi za kufanya mazungumzo mapya ya nyuklia wiki ijayo. Katika taarifa yake wiki iliyopita, Wizara ya Mambo ya Nje ya Russia ilipuuzilia mbali ripoti iliyodai kuwa Rais Putin aliitaka Iran ikubaliane na Marekani juu ya kurutubisha urani kwa kiwango cha sifuri, kwa maana isizalishe uranium kabisa. Na taarifa imesisitiza kuwa madai hayo hewa yalilenga kuchafua jina la Urusi na kumchafua rais wa Urusi Vladimir Putin. Rais Putin, kutokana na taarifa ambazo zimetolewa na Dmitry Peskov, msemaji wa Kremlin, ni kwamba bado atashirikiana na Iran katika kila wakati na katika mambo muhimu, ikiwa ni pamoja na masuala ya kiuchumi, kisiasa na hata upande wa nishati, ambapo wakati huu suala kubwa ambalo limeibuka na hata kusababisha mapigano kati ya Iran pamoja na Israel ni mpango wa nyuklia wa Iran, ambapo mataifa magharibi yakiungana na Marekani na Israel yanahitaji kuiona Iran ikiwa haimiliki wala kuzalisha uranium na kumiliki nyuklia. Hata hivyo, Marekani ilikuwa na mpango wa kuiona Iran iwe miongoni mwa mataifa yasiyokuwa na nyuklia, na hata wakaamua kutumia makombora yao ya Bunker Buster kufanya mashambulizi katika vinu vya nyuklia vya Iran, wakitaka kuharibu kabisa uranium iliyorutubishwa. Licha ya kwamba walifanya mashambulizi hayo, hawakuweza kufanikisha azma hiyo, na kwamba sasa Iran inaendelea kufanya mapambano. Iran inaendelea kurekebisha vinu vyake vya nyuklia ambavyo vimeharibiwa wakati wa vita. Taarifa zaidi zinaelezwa kwamba rais wa Urusi Vladimir Putin atapeleka timu kwa ajili ya kuhakikisha vinu hivyo vinafanya kazi na kwamba uzalishaji na urutubishaji wa urani utakuwa endelevu katika taifa hilo la Kiajemi. Wengi walitaraji taarifa potofu kwamba rais wa Urusi Vladimir Putin anaungana na mataifa ya Magharibi, lakini imekuwa tofauti kwa sababu moja kati ya mipango ambayo iliwahi kutiwa saini kati ya rais wa Urusi Vladimir Putin na rais wa Iran Masoud Pezeshkian ni pamoja na ushirikiano katika nyanja mbalimbali, ikiwa ni pamoja na katika masuala ya nishati ya nyuklia. Hata hivyo, kuna mpango wa ujenzi wa vinu vingine vya nyuklia karibia 19, na moja kati ya tenda hizo zimepelekwa nchini Urusi, ingawa baadhi zilipelekwa nchini Marekani. Lakini kutokana na Marekani kuvunja uaminifu wake dhidi ya Iran kwa kuunga mkono Israel, mpango huo sasa upo chini ya Urusi, na kwamba wataalamu watashiriki katika ujenzi wa vinu vya nyuklia huko nchini Iran. Lakini wakati huu ni wakati ambapo Urusi pamoja na Iran wanashirikiana katika kuhakikisha wanavirejesha tena vinu hivyo vya nyuklia ambavyo vilifanyiwa mashambulizi na Waisrael pamoja na Marekani. Mtazamaji wa The World News, endelea kutufuatilia na nikusihi tu usisahau kulike, usisahau kucomment, kadhalika na kusubscribe channel yetu hii ili upate habari hizi kwa mapana kupitia The World News. Jina langu ni Adam Hussein.